Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
Watu watatu wamefariki dunia na wengine 48 kujeruhiwa baada ya Costa linalofanya safari zake kati ya Igombe wilayani Ilemela na Mwanza mjini kuanguka mtaroni. Akizungumza hospitalini hapo Aprili 19, 2019, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure, Dr. Bahati Msaki amesema kwamba majeruhi hao wanaendelea kupata matibabu.
Jana tulipokea majeruhi 48. 17 kati yao walikuwa na hali mbaya, kwa hiyo tuliwapeleka Bugando. Hapa kwetu tumebaki na majeruhi 7, walioruhusiwa kwenda nyumbani ni 16. Majeruhi walioko hapa wanaume ni 3 na wanawake ni 4, na hali zao zinaendelea vizuri. Wamepata huduma nzuri. Kwa hiyo kuna baadhi yao ambao tutawaruhusu leo. Maiti tulizopokea ni 2, mmoja amejulikana ni mwanamke, lakini mwanaume bado hajajulikana. Kwa hiyo kama kuna ndugu ambao wamepotelewa na ndugu yao, tunawashauri waje waweze kutambua hiyo maiti moja. Jumla ya majeruhi tuliopokea walikuwa 48. Tuliowaruhusu walikuwa 16, tuliwaruhusu jana.
Naye mkuu wa idara ya upasuaji katika hospitali ya rufaa Bugando, Dr. Samuel Bai Bato amesema kati ya majeruhi hao waliowapokea mmoja alifariki dunia wakati akiendelea na matibabu, ambaye hata hivyo naye hajafahamika jina lake, lakini ni jinsia ya kike.
Tukiwa na wanaume 10 na wanawake 8. Mmoja aliweza kuruhusiwa baada ya kuona kwamba hana majeraha makubwa, lakini 17 tuliwahudumia. Kati ya hao tulilazimika kufanya upasuaji wa wagonjwa 5, watatu wakifanyiwa upasuaji wa shida ya majeraha katika ubongo, lakini mmoja alifanyiwa upasuaji wa tumbo kwa sababu alipata majeraha ndani ya tumbo, na mmoja alifanyiwa upasuaji wa mifupa. Wote wanaendelea vizuri kasoro mgonjwa mmoja ambaye alifariki muda baadaye akiwa kwenye wodi ya wagonjwa mahututi baada ya upasuaji. Alipata majeraha sehemu nyingi kidogo, ikiwa sehemu ya tumbo, sehemu ya ubongo na sehemu ya mifupa. Alikuwa na majeraha makubwa. Madaktari walifanya kila lililowezekana na kwa kweli hawakuweza. Baada ya muda alifariki.
Baadhi ya majeruhi hao kwa nyakati tofauti wamesimulia ajali ilivyotokea, huku wakisema kwamba ilisababishwa na kupasuka kwa tairi la Costa hiyo.
Sasa tulitoka Igombe tuko vizuri tu. Tulipofika njiani, mimi nikasikia tu pa.
Nimesikia tu tairi lilipasuka.
Tairi lilipasuka, tairi ya mbele,
Tairi ya mbele ilipasuka. Ndio tukatumbukia darajani.
mkatumbukia darajani.
Ndio. Ilikuwa kwenye mwendo tu, sio mkubwa sana, ni mwendo wa wastani. Alikuwa ana overtake lori. Ile lori lilikuwa linatembea taratibu. Kwa hiyo likawa lina overtakewa ili alipite. Kwa hiyo sasa ndo tairi ikapasuka. Gari ikahamia.
Likawa linakuja lori na watoto wakawa wanapita hivi, wanavuka barabara, ndo gari likaenda mle sasa darajani. Yaani ile gari ilikuwa force sana, ilikuwa inakimbia sana. Tukia tu tairi likawa imefanya pu, na yale malori yalikuwa yanaleta mchanga huku Kiseke. Na watoto wengine walikuwa wanakatiza njia, ndio kadumbukia mle darajani.
Fika kwenye lami kulikuwa na lori la mchanga. Sasa lile lori la mchanga akataka alipite, kabla yani kulipita tu kidogo tairi ikapasuka, ndio tukaelekea kwenye mtaro. Sikumbuki sasa kwamba lile gari lilienda kutuwaje kwenye mtaro, na mwendo ulikuwa wa kawaida.
Mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi amewataka wamiliki wa vyombo vya moto kuhakikisha wanakagua na kuyafanyia service magari yao.
Asubuhi ya leo nimeweza kuja katika hospitali zetu mbili, hospitali ya Sekou Toure Iliyoko mkoa wa Mwanza ina ngazi ya rufaa na hospitali ya Bugando ya kanda. Katika kuja katika hospitali hizo tumekuja kuwaona majeruhi ambao ni wahanga wa ajali ya jana, ambapo hali zao hawa majeruhi zinaendelea vizuri, wamepata matibabu na wanaendelea kupata matibabu, lakini vile vile wameweza kufanyia vipimo na tumepata muda pia wa kuongea nao hawa majeruhi, na kwa kweli wameweza kutuweka wazi kwamba kwa namna ambavyo ajali ilivyokuwa imeweza kutokea, japo wengi wao wanasema baada ya pale walipoteza fahamu, lakini kikubwa ambacho wamesema ni kwamba kulikuwa na mwendo, kulikuwa na dereva alipita eneo ambalo hakupaswa, aliovertake kwa lugha nyingine, aliovertake lori la mchanga, sehemu hiyo hiyo ikawa na kona, na mwisho wa siku tairi likawa limepasuka la mbele. Kwa hiyo akajikuta tayari wameingia mtaroni, na baada ya hapo akajikuta wametolewa, sasa wengine wameweza kukania. Lakini kwa jumla ni majeruhi 48 ambao Sekou Toure walifika pale. Katika hao 17 waliweza kuletwa katika hospitali ya kanda Bugando. Lakini pia mganga mfawidhi wa Sekou Toure Dr. Bahati ameweza kusema pia 16 waliwaruhusu jana ile ile baada ya kuwatibu na kuonekana hali zao ni nzuri, wakaona wakawaruhusu. Lakini wale ambao wamelazwa pale, wanaume watatu na wanawake wanne, kwa kweli tumeweza kuwapitia pale Sekou Toure. Lakini tulivyotoka Sekou Toure tumekuja hapa Bugando, na hapo tumeweza kuwaona wa majeruhi ambao wamelazwa, kuna watoto, kuna wanaume, kuna wanawake, lakini wote hali zao sasa wanajitambua na wanaendelea vizuri, wameshaendelea kupata matibabu. Kikubwa ambacho nataka nielezee na nitoe wito kwa watumiaji wa vyombo vya moto, lakini vile vile na wamiliki wa vyombo vya moto na madereva, nitoe wito kwao kuwa makini. Cha kwanza, wanapaswa kuyafanyia hayo magari service, matairi hayo yafanyiwe service, lakini vile vile wanapaswa kuwa angalifu wa kufuata sheria za barabarani. Tunazo sheria, wenzetu jeshi la polisi wana kila siku wanaelekeza. Kwa hiyo ni jukumu lao pia madereva, lakini pia na wamiliki wa vyombo kuhakikisha waliowapa kazi watii zile sheria.
Subscribe MCL Digital.